Alaikum. Karibuni katika channel yangu ya mapishi, na leo tutaangalia how we can make a Swiss roll, jinsi ya kutengeza Swiss roll. Tunahitaji 5 eggs, mayai matano. Tunahitaji sukari 90 grams. Tunahitaji sukari nyingine 25 gram. You will make it separately. Halafu tunahitaji mafuta, mafuta yanakuwa kwenye 60. Halafu tunahitajia juice. Juice utaweka kama ni juice ya bungo au juice ya passion, nayo utahitajia kwenye 60 mils. Flavor, unatumia flavor yote, mimi nimetumia flavor ya passion. Tunahitaji unga white flour, tutatumia 90 grams. Nahitaji jam, nimetumia strawberry. Also tutahitaji Nutella. Nutella unapaka mwisho ukishamaliza upishi wetu. Halafu tunahitaji 1 tablespoon ya maziwa, milk, 1 tablespoon of baking powder and a pinch of salt. Chumvi utatia kidogo sana. Kwa kuanza utatenganisha baina ya kiini na ute wa yai. So utapasua kidogo yai letu ili kuweza kutenganisha. As you see, you will put white yolk kwanza, halafu utaweka yolk peke yake katika bakuli jingine kama ninavyofanya mimi. Utageuza geuza yai lako ili kuhakikisha ute wote wa yai unatoka. Utafanya hivi kwa mayai yote matano. Usisahau kusubscribe katika channel yangu ili uweze kujifunza na pia kushare na wengine wapate kujua, kulike na kucomment. Kwa hiyo hapa tumepata viini vyetu vya mayai kama mnavyoona. Tutaanza na kutengeza viini vyetu vya mayai kwanza. Tutaweka ile sukari yetu ya 25. Tutaanza na 25 gram. Tutatumia na mafuta yetu ambayo ni 60 mils. Utaweka na juisi yetu ambayo ilikuwa ni 68 mils. Tutaweka na unga wetu ambao ulikuwa ni 90 grams. Unga nitauchanganya pamoja na maziwa pamoja na baking powder na chumvi kwanza. Nitauchanganya kwa pamoja, halafu baadaye ndo nitaumimina katika ile yolk yetu tuloweka kiini cha yai, halafu tutachanganya kwa pamoja. Utachanganya kama hivi, uhakikishe mpaka unapata one mixture yote inakuwa ni yellow. Wengine ukitaka unaweza kutia yellow color pia inapendeza, Kidogo ukiwa hutaki. Mimi mayai yangu ni yako very yellow, kwa hiyo siwezi sijaweka rangi. Nimetia na flavor hii kidogo kama hivyo, kidogo tu naweka ili ikisije ikazidi, ikizidi itaharibu flavor ya Swissroll zako. Tunachukua bakuli letu, au kama unayo mashine ya mkono unaweza kuchukua hata mashine ya mkono ukapiga. Mimi nimechukua yale mayai, ute wa yai unautia humu, halafu ukauweka katika mashine yako ukausaga mpaka uhakikishe ushasagika vizuri na umepata mixture ambayo ni kama mapovu. Mwisho ndo unakuja unatia sukari. Usije ukachanganya sukari na ute wa yai kwa pamoja, hutopata kama hivi. Uhakikishe ute wako kama hivi wa yai unakuwa hivi, ndio unapo add sukari. Mimi nime add at last part. Halafu tutachukua bakuli letu ili tuchanganye mchanganyiko wetu sasa wa ute wa yai na sukari na mchanganyiko wetu wa viini vya mayai pamoja na juisi na vitu vingine vyote tulivyoweka. Utautia hivi kidogo kidogo, halafu utaanza kuchanganya kwa pamoja. Utaweka hivi, halafu utachanganya mchanganyiko wako kidogo kidogo kama vile mkate wa mayai. Usitumie nguvu sana, unachanganya kidogo kidogo. Halafu tutachukua tray yetu kama hii, tutaweka maji ya moto ili hii keki haipikwi hivi hivi, inatakiwa kupikwa na mvuke. Kwa hiyo utaweka maji yako ya moto au kama utaweka maji yako pia ya kawaida, halafu utayatia katika kuka, katika oven lako, halafu utawasha moto mkubwa ili apate kuchemka hayo maji. Mimi nimeweka maji ya moto direct. Utayaweka maji yako, halafu utawasha oven yako. Utawasha oven yako unavyotaka. Point ni kwamba maji yachemke ili keki yako ijipike kwa mvuke wa maji. So you will fix your oven as you like. The point is to make the water hot. Tutachukua tray yetu tutaipaka mafuta ambayo tutakuja kumimina mchanganyiko wetu wa Swissroll. Utaihakikisha unaipaka mafuta vizuri kama hivi, ili ukija ukiweka baking paper yako iwe haipati hewa, ipate kustack katika tray kama hivyo nilivyofanya mimi.
Halafu utapaka mafuta kwa juu kama hivi. Then you will pour your mixture on the tray. Kisha utaweka mchanganyiko wako katika oven ambayo chini maji yako tayari yameshapata moto. Nao utabake kwa muda wa 15 minutes. Utaweka 15 minutes, halafu utaweka moto 180 centigrade. Utaweka 180 degrees, then alafu utaweka moto wako. Mimi nimeweka moto wa juu na chini pia, nikaweka kwa muda wa dakika 15. Utaiacha ijipike kwa mvuke kwa muda wa dakika 15. Nimeweka moto wangu juu na chini, lakini angalia kuka lako kama lina moto mkali juu, basi utaweka moto wa chini kwanza, halafu utaweka moto wa juu. Baada ya dakika 15 nitatoa maji yangu haya, nitatoa maji yangu nje, halafu nitaiwacha ijipike tena bila ya mvuke kwa muda wa dakika 5. Nitawacha kwa muda wa dakika 5. Tayari keki yangu imeshawiva. Nitaitoa kama hivyo mnavyoiona. Nitaitoa halafu nitaiflip, utaigeuza upside down, chini juu, juu chini, kama hivyo. Utaitoa lile cover, halafu utaiflip iwe chini juu ndo iwe chini na chini ndiyo iwe juu. Utatumia ujuzi wako kuiflip. Tayari nimeshaigeuza, halafu nitatoa baking paper yetu. Utaitoa kidogo kidogo ili isichukue Swissroll yetu. Halafu utaizungusha kama hivi mpaka upate round iliyokuwa nzuri. Halafu utachukua ile wengine, baada ya kugeuza unapaka ile jam. Kama hutaki, ndo kama mimi sikupaka kitu chochote. Mimi sikupaka kitu chochote, mwisho ndo nimekuja nikapaka Nutella, na hii ndiyo final result yetu. I hope mtajaribu. Shukran.